Nimezama katika kina kirefu.
Nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi jamani, nimezama.
Ya Rabbi, ah.
Ya Rabbi, vipi sasa mume wangu we nawe?
Mzimu ya. Sasa vidude gani hivi jamani?
Yuko wapi huyo?
Ah. Sasa mtu mzima mimi wanionyesha kidude hichi jamani.
Mahaba mume wangu, mahaba haya, mahaba mazito, mahaba yangu mazito, sitoi kama sadaka.
Ah. Hebu weka kwanza. Wewe nishakuona. Hizi staili zako unazokuja nazo utaka uniloge.
Sana kurogea ni miaka yote hiyo sijakuroga, yenye kukuroga leo.
Ushaona mtu mzima akinywa vidude kama hivi?
Hebu tulia naye.
Ah.
Nimezama katika kina kirefu cha mapenzi ya Bujra.
Mke wangu, haya mambo ulijifundisha wapi? Mbona mambo mapya na gaona rero gano?
Mapya wapi mume wangu? Sasa nataka nikufanyie nini?
Sasa hii mwaka wa 20 hujai nifanyia, lakini baada usikia ninaoamina ndipo nkuja na vidude vyako.
Sasa nataka nikufanyie nini wewe mwanamume? Wewe pia una sarakasi zako. Haya, ukifanywa mazuri hutaki, ukibembelezwa utakuwa hata kudekezwa mwanamume wewe, unataka kudekezwa vipi?
Juzi naongeza mke wa pili, yule rafiki yako Amina ndio umeanza kuja na vichupa vichupa. Mimi najua untia vidawa. Sinua msela wangu. Au nipate hapo.
Sijakutilia dawa miaka yote hiyo, naja kutilia dawa leo.
Amba naongeza mke.
Sasa hata nikikutilia dawa nitapata faida gani?
Pole bwana. Ya umefeli hapa hapa. Sinua vidude hivi.
Sasa kama basi tunwe pamoja, tunwe pamoja mume wangu.
Ah, kunywa peke yako. Nitie.
Umeenda wapi sasa?
Wewe unataka kumfanyia michezo ambayo mimi sielewani nayo. Baki macheni.
Sasa mwanamume huyu akifanyiwa mahaba hayataki, akinunuliwa chakula kwa mama ntilie hayataki, akifanyiwa hivi hataki. Mwanamume huyu ataka vipi sasa? Nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Sijui ni mimi mwenyewe hii. GAKASHINDA.